Ni Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza Mzee Moshi Juma Shaabani, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri ya mkoa, wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa mlioko, viongozi wangu wa wilaya mbili Nyamagana na Ilemela, kuanzia kwenye wilaya, kata, Jua Kita Nyamagana, Jua Kita Ilemela, Jua Kita mkoa, kina mama mbalimbali ambao mliohudhuria, kina baba, walimu wa madrasa, hadhirina wote kwa ujumla wenu, nirudie tena asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika leo ni siku ya furaha kama ilivyosemwa, na furaha yetu kama mnavyojua, hata wazee wetu huko nyuma, akilima shamba lake akivuna, anawaita watu wanafanya maulidi. Yaani furaha ya Muislamu ni kumswalia Bwana Mtume. Na hapa wazee walikuwa wanafata aya. Wazee wetu huko nyuma, akijenga nyumba akimaliza anafanya maulidi kabla ya kuhamia. Hata kama anaenda kwenye nyumba ya kupanga, akihama nyumba hii kwenda nyumba nyingine anafanya maulidi. Akizaa mtoto, sheria inataka hakika, lakini sasa nasoma na maulidi, kwa maana anamswalia Mtume. Na hivi ndivyo alivyosema Mola ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Anaambiwa Mtume Muhammad, sema kwa sababu ya elimu, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, elimu na rehma zake, yani rehma ni Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmata lil alamin. Na kwa sababu ya Mtume Muhammad, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo mawili furahieni. Sasa wazee wetu walichukua huu kama utamaduni, akiwa na furaha ya jambo lolote anamswalia Mtume. Sasa sisi Waislamu wa mkoa wa Mwanza, baada ya kubainikiwa Mheshimiwa Mufti amesafiri tarehe 19 kwenda zake Uingereza, akatembelea miji kama alivyosema mzee wangu mwenyekiti wangu, ziara ya siku 10. Tena tuna wajibu wa kumshukuru sana Mufti kwa sababu amesafiri kwenye kipindi ambacho nchini kuna maulidi ya kitaifa, na katika nchi ambazo zimeweka katika sheria zake na ni holiday katika nchi ni Tanzania, kwamba Maulidi Day ni siku ya mapumziko. Lakini Mufti akaona kwenda kuifungua milango huko nje ni jambo bora na muhimu, akaenda akatuwakilisha, kakaa huko siku 10 toka tarehe 19 mpaka tarehe 1 ndio karudi nchini. Kama mlivyomsikia mzee Moshi, Mungu amlipe kheri, sijui nani kamueleza hizi habari, amefuatilia kwa kina, katueleza mafanikio aliyofanya na Mufti kwa ndani ya hizo siku 10, mihadhara aliyoitoa, maeneo aliyotembelea. Jamani, kwa haya yote tuache kumswalia Mtume? Ndio maana tumeitana leo, tumekusanyika hapa, furaha yetu si ni kumswalia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko mtu mmoja aliniuliza, Sheikh Kabeke, sasa hiyo itakuwa ni maulidi au ni mambo ya kujipendekeza? Nikamwambia, kwani ni vibaya kujipendekeza? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tena aliniuliza hivyo baada ya kusikia kwenye maulidi haya tutamuombea dua na rais, kwenye maulidi haya tutaiombea dua nchi, kwenye maulidi haya tutamuombea dua mufti. Sasa Sheikh Kabeke, huko sikujipendekeza. Nikamwambia, kwani kujipendekeza kuna ubaya gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atarghibu linnasi nisful aqli, kujipendekeza kwa watu ni nusu ya akili. Na kujipendekeza sio kwa rais tu, mtu anatakiwa kujipendekeza hata kwenye familia yako. Unatakiwa ujipendekeze kwa mme wako, jipendekeze kwa mke wako, jipendekeze kwa mtoto wako, jipendekeze kwa babu yako, baba yako, mjomba wako, shangazi yako, familia yako. Hakuna maisha kwa jirani yako, hakuna maisha bila kujipendekeza. Maisha yatafaulu watu kwa kujipendekeza. Hivi kwa mazuri haya aliyofanya Mheshimiwa Mufti, sote ni mashahidi.
Tumekuwa na mamufti wawili waliopita, Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi, Mungu amrahamu, Sheikh Isa bin Shaabani Simba, Mungu amrahamu. Wamefanya mambo makubwa katika dini, wameimarisha dini, wametulindia chombo hichi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mpaka tumekikuta wazee hawa, Mungu awaweke peponi. Lakini kwa makubwa anayokwenda kuyafanya Sheikh Abubakar bin Zuberi, dokta huyu, ni mambo yaliyopita viwango. Kufanya ziara nje ya nchi, ughaibuni huko, akatembelea miji karibu hiyo aliyoitaja Mzee Moshi, akafanya mihadhara mbalimbali, akaongea na Watanzania, akawatia moyo, akawaonyesha juu ya umuhimu wa kuipenda nchi yao Tanzania. Tunaambiwa hubbul watani minal iman, kuipenda nchi ni katika imani.
Sallu ala habibina al-Mustafa.
Allahumma salli ala. Akawafahamisha Watanzania wale, jamani, fahamuni kuna nchi yenu, msiondoke mkaenda moja kwa moja kule. Mmeacha baba, mmeacha babu, mmeacha wajomba, mmeacha kina shangazi. Kipato mnachokipata huku fanyeni juhudi, kirejesheni kule Tanzania kikasaidie umma. Haya ameyafanya Mufti, na nitumie nafasi kuwashukuru ndugu zetu wa Taawun na taasisi yote ambazo zilioshiriki kuungana kwenye safari ya Mufti, lakini wale diaspora ambao ni wa ndugu zetu wa Tanzania walioko kule wamempokea Mufti kwa heshima kubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sasa mtu aliyafanya yote haya tusimuombee dua, tusimshukuru, tusimpongeze? Eti tukimpongeza wengine tunajipendekeza. Kama ni kujipendekeza basi wengine tunajipendekeza, lakini kujipendekeza ni katika dini. Ni kama Rais Samia, eti sisi kumwombea dua Rais Samia ionekane tunajipendekeza. Rais Samia kwa aliyoyafanya, ameingia tu madarakani, kwanza mwanamke, haijazoeleka Tanzania kutawaliwa na mwanamke, haijazoeleka Afrika kutawaliwa na wanawake. Watu wakasema mwanamke hatoweza, mwanamke toka lini? Lakini aliyoyafanya ndani ya hii miaka mitatu, kila mtu ameshika tama. Mambo makubwa. Sisi watu wa kanda ya Ziwa, alipokufa Magufuli tukasema itakuwaje? Lakini leo nani, sote ni shahidi, miradi yote aliyoacha Magufuli inakwenda kasi, inakimbia. Juzi nimeona pale ile Busisi daraja linaendelea, standard gauge inajengwa. Mimi nimesikia juzi hata watu wameanza kulipwa fedha zao ili kupisha standard gauge. Rais huyu afu tusimuombee dua, eti tukimuombee ni kama tunajipendekeza. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man atakum ma'rufa fakafiuhu, yoyote mwenye kukuleteeni jambo jema mlipeni. Haya ni mafundisho ya Mtume. Wa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikiwa hamna cha kumlipa, yani mtu akikufanyia jambo jema, maelekezo ya Mtume mlipe. Kama huna, maelekezo ya Mtume ni kufanyaje? Muombe dua. Ndio maana Allahu, ndio maana BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekutana na taasisi mbalimbali, mashehe mbalimbali mlioko hapa, viongozi mbalimbali.
Sallu ala rasulillah.
Niwashukuru kina baba, kina mama kwa kuja madrasa, kuja kufanya maulidi haya kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari hii ya Mufti, kumpeleka salama na kurejea salama. Lakini yale makubwa aliyoyafanya kule nje ya nchi, na sisi furaha yetu ni kumswalia Bwana Mtume, na kwa baraka ya hizi salatu ala nabi tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha, Mungu ampe afya njema, Mungu ampe umri mrefu wa taa, ili aendelee kuisimamia Tanzania na kuwasimamia Waislamu. Tumeona Mufti alipokuwa Uingereza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti. Amekwenda na wataalamu kina mahadhi wale ambao ni watu wa BOA, BAKWATA Online Academy. Kaenda na wataalamu kutoka ofisi yake na Sheikh Musa bin Hamedi, amekwenda nao. Kila akifika kwenye muhadhara inaonyeshwa kazi za miradi ya Tanzania. Nimefurahi mimi Mufti anaelezea migodi ya dhahabu iliyoko ndani ya BAKWATA. Eti mtu leo anasema BAKWATA haina jambo. Nenda Geita tuna migodi ya dhahabu. Nenda Katavi kwa Sheikh Kulukulu kuna migodi ya dhahabu. Kina Sheikh Mahadhi wameonyesha miradi ya ujenzi wa vituo vya afya, imeonyeshwa Uingereza, imeonyeshwa miradi ya mkoa wa Kagera, imeonyeshwa miradi ya mkoa wa Mwanza. Kazi nzuri mlioifanya nyie wana Mwanza zimeonyeshwa Uingereza.
Takbir.
Allahu. Mufti ameonyesha bila khiana. Kwa hiyo hapa tuendelee kuliombea dua baraza. Kwa yule anayesema kwamba BAKWATA haifanyi kazi, hatumlaumu. Mufti ameenda kule pia kughasil mukh, kuosha bongo za watu. Yule aliyekuwa anafikiri BAKWATA ile amechelewa. Hii BAKWATA ina falsafa nyingine, BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Tuseme wote, BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Hii ni BAKWATA nyingine, BAKWATA ya maendeleo.
BAKWATA ya salatu ala nabi. Kuna watu huwa wanaamini wasoma maulidi hawana maendeleo. Ukishakuwa msoma maulidi kazi yako wali tu, kazi kula kula tu. Sisi tunasoma maulidi na tunafanya maendeleo. Njoo Mwanza, tunapiga mchele, tunamswalia Mtume, lakini tunajenga vituo vya afya wilaya 7. Kwa hiyo kwanza tutembee kifua mbele. Kwa kuwa tumo ndani ya chombo hichi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tutembee kifua mbele. Mheshimiwa Mufti ameendelea kuonyesha umoja na mshikamano. Na BAKWATA ni chombo cha wote, ni mwavuli. Na wote sisi BAKWATA hatuwaendeshi watu kwa madhehebu wala itikadi. Kila mtu ataabudu kwa itikadi yake. Madhali ni Muislamu, BAKWATA itamhudumia. Na ndio tulichofanikiwa mkoa wa Mwanza kujenga umoja, mshikamano. Na tunaendelea kuomba Waislamu lazima tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kujenga mshikamano, tuendelee kusimama pamoja, lakini tusisahau kujiletea maendeleo. Basi tumekusanyika hapa ndugu zangu, maelezo mazuri ni haya aliyosema Mzee Moshi kwa namna Mufti alipotembea sehemu mbalimbali. Mimi nimeguswa tu kidogo na mimi nikaona niseme haya, lakini kimsingi Mzee Moshi amemaliza kwamba Mufti kafanya mambo makubwa sana, kaenda kuonyesha sura nzuri ya Uislamu wa Tanzania, kaenda kuonyesha kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu ya Tanzania. Ubalozi wa Tanzania ulioko kule Uingereza umempa sapoti kubwa, umempokea, umemkaribisha. Ndugu zetu wa Tanzania wanaoishi kule wamempa heshima kubwa, wamempa nafasi kubwa, na ndugu zetu wale wa Taawun na taasisi nyingine zilizompokea na kuandaa safari ya Mufti kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, tunawaombea Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwahifadhi. Tena tunafurahi kwa sababu miongoni mwa watu wa ile Taawun ndugu zetu, wapenzi wetu, watu wa kanda yetu, kina Sheikh Mgunda. Sheikh Mgunda si Kagera tu hapo. Amekuwa kule na yeye kwenye ziara ile, Mwenyezi Mungu naye ambarikie na mkewe na nini. Wamefanya mambo makubwa sana kule. Kwa hiyo sisi kama BAKWATA mkoa wa Mwanza, jukumu letu ni kutoa kongole, kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Mufti. Na ndugu zangu niwaambieni, katika mambo haya lazima tuelezane tukiwa hai. Tusisubiri mtu amekufa ndio tuseme fulani alifanya hivi. Haya anayoyafanya Mufti ya kutuunganisha, kutuleta pamoja, kutuletea maendeleo, kuondoa fikra ile ya kizamani, kuondoa mawazo kwamba Muislamu anatakiwa kukaa tu bila kufanya kazi, bila maendeleo, bila hivi. Tunatakiwa tutoke huko. Lakini kubwa zaidi tukithirishe kumswalia Bwana Mtume. Kwa sababu sisi tukiwa na raha, tukiwa na furaha, tunazidisha salatu ala nabii. Na hii salatu ala nabii ndio ujenzi wa amani, ujenzi wa utulivu katika nchi. Kwa hiyo shughuli yetu hii inaishia hapa, hapa ndio mwisho wake, lakini itamalizika kwa kufanya dua.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.